Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. طيب أعزائي الطلاب، حان وقت درسنا اللغة العربية هنا في المركز الموجود في حي كيدوتي. وكما هي تعلم أن كل يوم السبت والأحد معنا هذه الدروس اللغة العربية في هنا المركز. فالآن حان وقت الدرس، فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا لنشارك مع في استمرار التعلم اللغة العربية بقصد التحدث، أي إمكان التحدث وما سواها. واليوم إن شاء الله أولا نفتح درسنا بالترجمة، بمعنى بقدر دورتين سنكون مع الترجمة، ثم بعد إن شاء الله سندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها الطلاب، أن يأتي هنا فرادى، أي واحد بعد واحد، كي أذكر له القصة، إما العبارة بالعربية وهو يتوجب عليه، أي وهو يفسره أو يفسرها باللغة السواحلية، كي يستفيد الجميع الذين لا يفهمون اللغة العربية. بمعنى أنا اليوم سأكون كضيف، أي كوفد من مصر، وأنا لا أعرف اللغة السواحلية، أتصور ذلك يعني. وهذا الذي بمعنى يعرف اللغة العربية هو سيفسر لكم بلغتكم السواحلية، وستعلمون أي وستفهمون ماذا أقصد. وهذه هي الطريقة التي قد يستخدم البعض في تعلم اللغة العربية. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا. طيب، إن شاء الله يوما من الأيام
Siku katika masiku
خرجت من البيت مبكرا
nilitoka nyumbani mapema
مع أصدقائي،
pamoja na marafiki zangu,
فذهبنا مباشرة إلى شاطئ البحر فومبا.
tukenda moja kwa moja katika ufukwe wa bahari Fumba.
وبعد الوصول هناك
Na baada ya kufika huko
فرأينا أناسا كثيرين
tukaona watu wengi
يتنزهون من هنا وهناك،
wanazunguka huku na huku,
فعجبنا جميعا،
tukaajabika sote,
فقلنا في أنفسنا:
tukasema katika nafsi zetu,
أهي يعني أهؤلاء الذين يتنزهون هنا
hivi hawa wanaozunguka hapa
ما عندهم شغل؟
hawana kazi nyingine?
وبعد ذلك
Na baada ya hapo
خرجنا مباشرة إلى كزمكازي
tukatoka moja kwa moja kuelekea Kizimkazi
زيارة لأحد أصدقائنا.
kwa ajili ya kumtembelea mmoja katika marafiki zetu.
وفي الحقيقة
Na kwa kweli
بعد أن وصلنا هنالك
baada ya kufika huko
وجدنا الغداء جاهزا،
tukakuta chakula cha mchana tayari,
فأكلنا، وكان رزا مشكلا،
tukala na ikawa mseto,
فأكلناه بمرق الأخطبوط.
tukala huo kwa mchuzi wa pweza.
شكرا، جزاك الله خيرا. اجلس. الآخر. ذات يوم
Siku moja
كنت في المدينة
nilikuwa Madina mjini,
جالسا في درجان،
nimekaa darajani.
إذ جاءني شخص غريب عندي.
Wakati aliponijia mimi rafiki mgeni,
Mara tu alinijilia mimi mtu mgeni.
mara tu alinijilia mimi mtu mgeni,
Fasalani kaif masmi,
Akaniuliza nani jina langu.
Faajabtuhu,
Nikaajabika,
faajabtuhu,
akaajabika.
nikamjibu, ismi Muhammad,
Nikamjibu, jina langu ni Muhammad,
askunu fi hayy Nungwi.
ninaishi kijiji cha Nungwi.
Wa ba'da dhalik
Na baada ya hapo
rakibtu sayyara
nilipanda gari kuelekea Nungwi,
ila Nungwi, walamma kuntu fi sayyara
na wakati nilipokuwa kwenye gari
raaitu shakhsan ajiban
nilimuona mtu wa ajabu,
kana yudakhinu fi sayyara
alikuwa akivuta sigara katika gari.
fastahyaitu fi nafsi
Nikaona haya kwenye nafsi yangu,
wa qultu fi nafsi
na nikasema katika nafsi yangu,
ahadha arrajulu aqil am la,
je, huyu mtu ana akili au hana?
wa kana yu'dhini haqqan.
Na akawa ananiuzi mimi kweli.
Inshallah, shukran, ijlis. Al-akhar, yawman min al-ayyam
Siku katika masiku
kuntu fi al-matar,
nilikuwa uwanja wa ndege.
dhahabna ma'a at-tullabi liziyara.
Tulikwenda pamoja na rafiki zetu kwa ajili ya kutembea pamoja na wanafunzi wetu pamoja na kutembea.
طيب، ذهبنا مع الطلاب
Tulikwenda pamoja na wanafunzi
للزيارة،
kwa ajili ya kutembea,
وفي حقيقة الأمر
na kwa hakika ya mambo
سررنا جميعا
tulifurahi sana
بمنظره،
kwa mandhari yake,
ورحب بنا
na tumependezeshwa, tumekaribishwa sisi
ترحيبا جميلا
ukaribisho mzuri
حتى فرحنا في أنفسنا.
mpaka tukafurahi katika nafsi zetu.
وبعد ذلك
Na baada ya hapo
ذهبنا إلى القلاع القديمة
tulikwenda mpaka Ngome Kongwe,
فزرنا هناك،
tukatembea huko,
وبعد ذلك ذهبنا مباشرة إلى نونغوي
na baada ya hapo tulikwenda mpaka Nungwi,
فشاهدنا ما شاهدنا هناك.
tukashuhudia tuliyashuhudia huko.
إن شاء الله. شكرا، اجلس. الآخر بالاسم أسمى عبد الله،
Kwa jina ninaitwa Abdullah.
أنا جئت من تنزانيا بارا،
Mimi nimekuja kutoka Tanzania bara.
جئت هنا في المركز كيدوتي
Nimekuja hapa katika Markaz Kidoti
لأتعلم اللغة العربية وما سواها
ni kwa ajili ya kujifunza lugha ya Kiarabu na isiyokuwa hayo
من العلوم الدينية النافعة،
katika elimu za dini zenye manufaa.
وفي حقيقة الأمر
Na kwa ukweli wa mambo
أستفيد كثيرا
ninafaidika sana
خلال هذه الدروس،
kupitia masomo haya,
وأتمنى أن أبقى هنا في زنجبار
na ninatamani kubakia hapa Zanzibar
طول حياتي.
maisha marefu, maisha yangu yote.
وفي الحقيقة
Na kwa uhakika,
إن جزيرة زنجبار جزيرة عجيبة
visiwa vya Zanzibar ni visiwa vizuri sana. Hakika kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa kizuri sana
ولها مناظر جميلة
na kina hivyo mandhari mazuri,
ساحرة جدا للناظرين،
ni yenye kupendeza kwa mwenye kuyatazama hayo.
وأتمنى أن أزور في أماكن المختلفة
Ninatamani kutembea sehemu tofauti
لأستفيد أكثر فأكثر.
ili nipate faida sana kwa sana.
إن شاء الله. شكرا، اجلس. نعم. طيب، بعد هذه الدورة الأولى للترجمة، baada ya mzunguko huu wa pili wa tarjama tu kwa maana ukalimani, alana insha Allah nakhtimu bidauratin akhira, tunamalizia mzunguko wa mwisho bilyaumi kwa leo hii kuhusiana na upande huu wa At-tarjamati, ukalimani. Fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha tullab. Dhata yaum
Siku moja
kuntu jalisan fil bait
nilikuwa nimekaa nyumbani
muntadhiran ila at-ta'am,
nasubiria chakula,
wa kana hadha at-ta'amu ruzzan mushakkalan,
na ilikuwa chakula wenyewe ni mseto.
fajalastu wa tala'tu durusi
Nikakaa na nikawa na durusi masomo yangu,
aliman anna at-ta'ama jahiz.
hali ya kujua kwamba chakula tayari.
Idh jaani shakhsun
Mara akanijia mtu
la a'rifu ismahu
sijui jina lake,
fasaltuhu masmuk
nikamuuliza nani jina lako?
faajabani
Akanijibu mimi
ismi Ali.
jina langu ni Ali.
Fasaltuhu thaniyan
Nikamuuliza mara ya pili,
min aina jita ya Ali?
umekuja kutoka wapi ewe Ali?
Faajabani
Akanijibu
ana jitu min Turkiya.
mimi nimekuja kutoka Turki.
Fasaltuhu thalithan
Nikamuuliza mara ya tatu,
kaifa jita Zanzibar?
umekuja vipi Zanzibar?
Faajabani jitu bitairati.
Akanijibu mimi nimekuja kwa ndege.
Fafarihtu fi nafsi.
Nikafurahi katika nafsi yangu.
Wa kana hadha ar-rajulu yatahaddathu al-arabiyyata al-fasiha.
Na ilikuwa kijana huu anazungumza lugha ya Kiarabu kwa ufasaha.
Inshallah, shukran. Ijlis. Al-akhar. Yawman min al-ayyami kuntu fil mina'i Malindi.
Siku miongoni mwa masiku nilikuwa katika kijiji cha Malindi.
Yawman min al-ayyami kuntu fil mina'i Malindi
Siku katika masiku nilikuwa katika bandari ya Malindi,
ushahidu al-bawakhira
naangalia meli.
liannani kuntu fi hayati
Hakika mimi nilikuwa katika uhai wangu
lam ara al-bakhirata illa dhalika al-yawm.
sijaona meli isipokuwa siku hiyo.
Wa ba'da dhalik
Na baada ya hapo
raja'tu min hunak
nilirejea huko
mubasharatan ila al-manzil.
moja kwa moja kuelekea nyumbani.
Wa ba'da al-wusuli fi al-manzil
Na baada ya kufika nyumbani
wajadtu al-dhayfa yantadhiruni
nilikuta mgeni ananisubiri.
fa'ajabtu fi nafsi
Nikaajabika katika nafsi yangu,
fasaltuhu an ismihi
nikamuuliza yeye kutoka na jina lake.
faajabani ismi Hashim.
Akanijibu mimi jina langu ni Hashim.
Fasaltuhu thaniyan
Nikamuuliza mara nyingine,
min aina anta ya Hashim?
unatokea wapi ewe Hashim?
Faajabani ana min muhafadhati Moshi.
Akanijibu mimi natokea kijiji cha Moshi, mkoa wa Moshi.
Shukran, ijlis. Naam, al-akhar. Ismi Nyange,
Jina langu ni Nyange,
ana jitu min Kilimani,
mimi natokea Kilimani.
jitu huna bidaraja
Nimekuja hapa kwa baskeli
liataallama al-lughata al-arabiyya wa ghayraha.
kwa ajili ya kujifundisha lugha ya Kiarabu na lugha nyinginezo.
Wa fi haqiqati al-amr
Na kwa uhakika wa mambo
astafidu minha kathira
napata faida kwa masomo hayo sana,
ma lam akun mustafidan min qabl.
muda ambao sikupata faida kabla ya kuja hapa.
Ala sabili al-mithali ya ikhwani,
Kwa mfano, enyi ndugu zangu,
ataallamu al-lughata al-arabiyya wa atahaddathu biha,
najifundisha lugha ya Kiarabu na kuzungumza hiyo lugha,
wa kadhalika astati'u qira'ata al-Qur'an bi ahkamihi,
na vile vile ninaweza kusoma lugha ya Kiarabu kwa hukumu zake,
wa kadhalika astati'u qira'ata al-Qur'an bi ahkamihi.
na vile vile ninaweza kusoma Qur'ani kwa ahkami.
Soma Qur'an.
وما كنت مستطيعا من قبل.
Muda ambao na ilikuwa siwezi kabla ya hapo.
وفي حقيقة الأمر كذلك
Na kwa uhakika wa mambo vile vile
أتعلم مع طلاب من بلاد شتى،
najifundisha pamoja na wanafunzi wangu wanaotoka miji tofauti.
بعضهم من كاندوي
Baadhi yao wanatoka Kandwi
وبعضهم من ماتمwe
na baadhi yao wanatoka Matemwe
وبعضهم من تنزانيا بارا
na baadhi yao wanatoka Tanzania bara
وبعضهم من حي بويريو
na baadhi yao wanatoka kijiji cha Bwereu
وقرى مختلفة وقرى أخرى.
na vijiji vingine.
شكرا. ذات يوم
Siku moja
كنت في درجان
nilikuwa darajani
أشاهد السيارات،
nikiangalia magari.
وكان هذه أول مرة
Ilikuwa hii ni mara yangu ya kwanza
وصولا في درجان.
kuwasili darajani,
وبعد ذلك
na baada ya hayo
جاءني صديقي
alinijilia mimi rafiki yangu
وقال لي: يا عبد الله، ماذا تنتظر هنا؟
na akaniambia mimi, ya Abdullah, nini unachokiangalia hapa?
ماذا تنتظر هنا؟
Nini unachokingojea hapa?
فقلت له:
Nikamwambia yeye,
أنا لا أنتظر شيئا ولكن أنظر السيارة
mimi sisubiri chochote, lakini ninaangalia gari
لأنني ضيف هنا.
kwa sababu mimi ni mgeni hapa.
وفي حقيقة الأمر
Na kwa ukweli wa mambo
جاءني الأستاذ
akanijilia mimi mwalimu
فركبنا
Irje,
السيارة
tukapanda gari kuelekea Nungwi.
إلى نونغوي. وبعد نزول من السيارة
Na baada ya kushuka katika gari
رأيت الشرطة كيت وكيت في الطريق،
tukaona wanajeshi wengi njiani, askari wengi njiani.
فخفت في نفسي.
Nikaogopa katika nafsi yangu.
وقال للأستاذ: لا تخف يا عبد الله،
Akaniambia mwalimu wangu, usiogope ewe Abdullah,
هذه شيء عادي، هذا شيء عادي في زنجبار.
hii ni kitu cha kawaida katika huko Zanzibar.
شكرا، اجلس. شكرا جزيلا. بعد هذه الدورة، أي هاتين الدورتين للترجمة، واليوم إن شاء الله بعد هذه الترجمة الآن إن شاء الله ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. وكما هي العادة، أولا نكرر معه، ثم نعود ثالثا للشرح إن كان هناك بحاجة إلى ذلك. مفهوم؟ كلكم بصوت عالي. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
اللغة العربية، اللغة العربية. تعلم لسان العربية خلال العبارات. معذرة بالانتظار، معذرة بالانتظار. استعارني أمس، استعارني أمس. هل يوجد ب2000؟ هل يوجد ب2000؟ لازم الفراش، لازم الفراش. السيارة مليئة وثم شرطة في الشارع. السيارة مليئة وثم شرطة في الشارع. أخي رجل الأعمال، أخي رجل الأعمال، أأنت متفرغ؟ أأنت متفرغ؟ أنا بحاجة إلى بطاقة المكالمة، أنا بحاجة إلى بطاقة المكالمة. أتمزح بي؟
Atamzahu bi?
أتمزح بي؟
Hadha huwa akhi as-saghir.
هذا هو أخي الصغير.
Hadha huwa akhi al-kabir.
هذا هو أخي الكبير.
Hadha huwa akhi as-saghir.
هذا هو أخي الصغير.
Hadha huwa akhi al-kabir.
هذا هو أخي الكبير.
Utrukni wahdi.
اتركني وحدي.
Utrukni wahdi.
اتركني وحدي.
Ahadha huwa matjarukum?
أهذا هو متجرك؟
Ahadha huwa matjarukum?
أهذا هو متجرك؟
طيب، بعد أن نكرر مع الآن لندخل مباشرة في شرح هذا الدرس، لكن قبل ذلك أوصيك بحفظ هذه العبارات وملازمة استخدامها أثناء تحدثك اللغة العربية مع كل شخص تعتقد أن هذا يعرف اللغة العربية فتحدث معه، أي فتكلم معه دون استحياء. مفهوم؟ كذلك يجب عليك إذا كنت حقا تريد أن تتحدث باللغة العربية الفصحى أن تعرف مفردات شتى تتعلق في كل مجال حياة الإنسان، بمعنى يجب عليك أن تفهم المفردات التي تختص في السوق، تختص في المطار، تختص في المستشفى، تختص في أي مكان، باختصار أن تفهم، أن تلازم إلى فهمها. لماذا؟ لأن اللغة وسيلة التواصل. ممكن أنت ستواصل، أي ستتحدث مع شخص هو في المستشفى، هو في المطار، أو هو في أي مكان. بمعنى إذا كنت فقيرا في معرفة مفردات اللغة العربية ستبقى الحال صعبا. مفهوم؟ ونحن لا نريد أن نصل إلى ذلك الحد، بل غرضنا أن يستطيع كل منا التحدث اللغة العربية في أي مكان كان، وأن يتحدث اللغة العربية كأنما نشأ في مصر أم في أي وطن يتحدث فيها أصحابه اللغة العربية. مفهوم؟ طيب، لا أريد أن أطيل عليكم الكلام إلا أن ندخل مباشرة في درسنا لهذا اليوم. كلكم اللغة العربية، لغة Kiarabu. Taallam lisan al-arabia, jifunze lugha ya Kiarabu. Khilal al-ibarat, kupitia ibara. طيب، ما زلنا بعد في هذه العملية, bado tuko katika mchakato huu. التحدث اللغة العربية، أي التعلم اللغة العربية وإمكان التحدث بها. Tayari hapa bado tuko kwenye mchakato wa kujifunza lugha ya Kiarabu na kuweza kuzungumza. Alqasdu alakbar an yastati'a kullu minna atahadduth, bimaana اليوم أو في هذه الأيام أو نحن لا نريد أن نضيع سنوات كثيرة ولا دون أن نتحدث باللغة العربية كما يفعل البعض. تجد شخصا في زنجبار، أي حتى في خارج زنجبار، يضيع سنوات كثيرة، مع ذلك كله لا يستطيع أن يتحدث حتى ولو 3 دقائق. بمعنى لا، نحن لا نريد أن نتعلم اللغة العربية بهذا الشكل، بل نحن نريد أن نتعلم اللغة العربية ونتحدث بها في أي مكان كنا. ومن أجل ذلك، أي ومن سبب ذلك، أي ومن طريقة ذلك إلى الوصول، كل يوم السبت والأحد نقدم لك مثل هذه العبارات كي يتقوى لسانك. مفهوم؟ كي يتعود لسانك وتتحدث بها. مفهوم؟ فعليك باجتناب عن المزاح والكسل، بل يجب عليك أن تكون حريصا ومجتهدا ومجدا حق الاجتهاد والجد. مفهوم؟ طيب، كلكم معذرة بالانتظار.
Maadhiratan.
طيب، ibara ya kwanza ambayo kwa leo hii tunayo maadhiratan, Bil intidhar. Ma'dhiratan kwa maana samahani, bil intidhar kwa kunisubiri, kwa kusubiri, kwa kungojea. Intidhar ni kumsubiri mtu. Intidhar masdaru ya filu intadhara, amengojea. Kwa hiyo mfano mtu kakusubiri au umemwambia intadhirni lahdha, nisubiri kidogo tu, punde tu hivi. Kwa hiyo una wakati umemkutia bado yupo, ma'dhiratan samahani, bil intidhar, au shukran asante, bil intidhar kwa kunisubiri au kwa kusubiri, kwa kungojea. Mafhumu? Tayib, ma'dhiratan samahani, bil intidhar kwa kusubiri. Pengine mtu alikuwa anachelewa na yuko na harakati zake. Tayib, kullukum istaarani amsi.
استعارني أمس.
Tayib, huna najidu alfila istaara. Kuna kitendo kinaitwa istaara. Istaara ameazima. Kuazima kitu inaitwa istaara. Istaara mudhari yake yastairu, anaazima. Istair azima. Istiaratun kuazima. Na ndio maana katika fanul balagha kuna mlango mzima unaitwa istiaratun. Tayari hapo eh? Kwa hiyo tukizungumza istaarani, kaniazima mimi, amsi jana. Kwa hili ni jawabu labda hal au nasema kwamba man akhadha darajatuka, man akhadha darajataka, nani kaichukua baskeli yako? Istaarani au lam ya istaarani amsi, ay au mata istaaraka, kakuazima muda gani? Istaarani amsi, kaniazima jana, amsi jana eh? Qabla amsi juzi. Istaarani amsi, kaniazima jana. Tayari hapo, mafhum. Tayib, kullukum hal yujadu bi alfain?
هل يوجد؟
Tayib, anta turidu an tashtariya shay'an ma, lakin mumkinu maluka qalil, unataka ununue kitu fulani lakini pesa zako ni chache. Kwa hiyo unauliza hal yujadu bi alfain, hichi kitu kitapatikana kwa 2000? Tayari hapo eh? Maanake kama kipo cha 2000, hata kama kitu hal yujadu bi alfain, kitapatikana kwa 2000, au kipo cha kinachouzwa kwa bei ya 2000. Naam. Tasawwar, jalia anna Abdallah anta bai' ad-dukan, kwamba wewe ni muuza duka Abdallah. Sasa nakuuliza ili swali, hal yujadu bi alfain? Naam, yujadu bi alfaini wama aqalla, pengine na chini ya 2000, si ndio? Naam. Ya Harun, hal yujadu bi alfain? La yujadu, kwa hamna, kwa 2000 hamna, la yujadu, hamna, hakipatikani. Tayib, lazama alfirash, maana filu lazama. Hadhihi alibara tustakhdamu fi almustashfa, mara nyingi ibara hii itatumika kwa mazingira ya hospitalini, kwa sababu unajua hizi ibara zinazunguka katika nyanja mbalimbali. Siku ya siku, yani mwisho wa siku unakuwa ni mtu mwenye kumiliki maneno mengi ya Kiarabu kupitia nyanja mbalimbali. Tayari hapo eh? Lazama alfirash, kalazimika kupata kitanda, labda mgonjwa. Antum naqaltum maridhan ila almustashfa, nyinyi mmempeleka mgonjwa hospitali, lakin bisababi almarad ay maradhihi, mumkin ishtadda almarad, maradhi yamezidi. Kwa hiyo mkalazimika kwa wale atiba, madaktari wa saa huu, lazima lazama alfirash, kalazimika kupata kitanda. Firash godoro, kwa maana kitanda. Mafhum? Hal lazama alfirash? Naam, lazama alfirash wallah. Ukisema peke yako unajieleza, lazamtu alfirash, lazamtu alfirash, nimelazimika kupata kitanda. Bimaana anta baqita fi almustashfa lililaj mumkinu yawmaini fa akthara au fi baadhi alawqat. Mafhum? Tayib, kullukum as-sayyaratu mali'atun
السيارة
wa thamma shurtatun fi ash-shari'.
وثم
Tayib, as-sayyaratu mali'atun, gari imejaa, pengine labda mnaenda mnaelekea shughuli fulani. Sasa gari ilipojaa, mmoja akasema pengine saiqu, yule dereva, yaqulu lirukabi, anaambia wale abiria, jamani, as-sayyaratu mali'atun, ay ya jamaa, ya ikhwani, as-sayyaratu mali'atun, gari imejaa, Wa thamma shurtatun, na kuna askari huko fi shari, barabarani, ai fi tariki. Mafhum? Wa thamma, neno hili maanake wa hunaka shurtatun, kuna askari. Askari akiwa mmoja shurtiyun, wakiwa wawili shurtiyani, wakiwa wengi shurtatun, ina maana jamu taksire tayari. Kwa hiyo sayaratu maliatun, gari imejaa kama abiria. Wa thamma shurtatun, askari wako, yani kuna askari fi shari, barabarani. Mafhum? Tayib, kullukum akhi rajulul a'mal. Tayib, idha qulna ay idha tahaddathna an hadhihi al-ibara akhi, maanake akhun kwa Kiarabu inasimama, yawezekana akhun kaka au akhu ndugu yako wa kiume. Sasa akhi ndugu yangu, awezekana kaka yangu, rajulul a'mal ni mfanya biashara, si lazima tajiru tu. Kwa hiyo rajulul a'mal shakhsun yatakhassasu bimas'alati tijariya au atijara, ni mtu ambaye anajihusisha na maswali ya kibiashara. Mafhum? Hadha nusamihi rajul al-a'mal, huu ndo tunamuita nani? Rajul al-a'mal. Mathala hata law kunta anta, hata kama ungelikuwa wewe mushtaghilun ay mushtaghilan bitijara, la samainaka, tungelikuita anta rajulul a'mal, ni mfanya biashara. Mafhum? Tayib. Ya Nyange, hal anta rajulul a'mal? La. Man minkum rajulul a'mal am la? La. Kullukum zari'un. Inshallah. A anta mutafarrighun? طيب، متفرغ أي الشخص الذي ما عنده الأعمال في ذلك الأوقات. Mutafarrighun ni mtu ambaye hana kazi wakati ule. A anta mutafarrighun, uko free, yani uko huru. Mfano unataka kumuuliza mtu labda kwa aidha pengine unataka kumuuliza swali au mpe kazi fulani, unasema a anta, je wewe, ikiwa wa kike a anti, na ikiwa wa kike mutafarrighatun, je wewe uko free, yani uko huru. Ile mtu kuwa hana kazi muda ule, ndo ukisema kwa Kiarabu ana mutafarrighu al'an, tayari hapo ji al'an, njoo hivi sasa, ana mutafarrigh ay ma indi shughulun, sina kazi. Mafhum? Anta mutafarrighu? Naam, ana mutafarrigh. La, lastu mutafarrighan, siko free sasa hivi mimi sasa. Lastu mutafarrigha al'an. Mafhum? Tayib. Kullukum ana bihajatin ila bitaqati almukalama.
أنا بحاجة إلى بطاقة المكالمة.
Tayib. Maana ibaratun tawila, tuna ibara refu kidogo hapo. Ana bihajatin, mimi nina shida. Ukisema kwa Kiarabu ana bihajatin ila, hii na mara nyingi inafuatana na harfu ya jari ila. Ana bihajatin ila bitaqati almukalama, mimi nina shida ya vocha. Bitaqatul mukalama, vocha ile ambayo tunachuna kwa ajili ya kuingiza tukapata mawasiliano. Bitaqatu almukalama katika majina yake, maana bitaqatu ni kadi, mukalama kuweza kuzungumza na mtu, kwa hiyo ndio inaitwa bitaqatu. Ana bihajatin ila alkitab, na shida ya kitabu. Ana bihajatin ila daftar, na shida ya buku. Ana bihajatin ila alustadh, na shida ya mwalimu. Ana bihajatin ila alhasai, na shida ya supu. Ana bihajatin ila hasai albatata, na shida ya urojo. Ana bihajatin ila almirsamati, na shida ya penseli. Halumma jarra min alhajati, na shida mbalimbali. Kullukum atamzahu bi, mazaha ametania, ndio kufanya masahara. Atamzahu bi, unanitania. Ikiwa bina unatutania ni kama unanifanyia mchezo. La, la amzahu bik, sikutanii. Mathalan qala laka shakhsu, mfano kakwambia mtu, ya Ali, ala taarifu, hivi unajua wewe, anna nataija qad nazalat, mfano nazalat nataiju al-imtihan, nataiju al-imtihan, yametoka matokeo ya mtihani. Anakwambia hadha laisa haqa, hii si kweli. Atamzahu bi, unanitania? La, la amzahu bik, sikutanii. Hadha haqa, huu ndio ukweli. Tayari hapo. Tayib.
Hadha huwa akhi saghir, kullukum. Hadha huwa akhi alkabir. Haya, upo na mtu pengine Mwarabu hasa katika kuzungumza naambia hadha huwa, huyu ndo akhi saghir, mdogo wangu wa kiume. Ikiwa yule nini kama ni kakaako, hadha huwa akhi alkabir, maana kaka mkubwa, kwa maana ni kakaangu. Unaweza ukatumia hivyo kwa Kiarabu, kwa sababu neno akhun ni kaka, ni ndugu, linatumika kwa ujumla. Sasa kama unataka uweze kufanya ile taswil, upambanuzi, hadha huwa akhi saghir, huyu ndo mdogo wangu wa kiume. Hadha huwa akhi alkabir, itakuwa huyu ndo kaka. Na ikiwa kike vile vile itabidi izunguke hadhihi hiya ukhti saghira wa hadhihi hiya ukhti alkabira, itakuwa dada. Mafhum? Tayib, kullukum utrukni wahdi. Ma maana utrukni wahdi? Naam. Taraka yatruku, taraka ameacha, yatruku anaacha. Utrukni niache, wahdi peke yangu. Tayari hapa eh? Filu amr, utrukni wahdi, niache peke yangu. La uridu shakhsa, staki mtu. Kullukum ahadha huwa matjarukum? Maana kalima matjaru, ma maana matjaru? Matjaru bimaana adukan, duka, si ndio? Sema wafanya biashara kwa maana duka. Ahadha huwa matjarukum, hili ndo duka lenu. Umemkuta rafiki yako yupo pale, yabiu albadai'a fi dukan, anauza bidhaa katika duka. Ya Yusuf, ya Muhammadu, ahadha huwa matjarukum, hili ndo duka lenu? Naambia naam, hadha huwa matjaruna. Tayari hapa, hili ndo duka letu. La, laisa matjarana, si duka letu. Mafhum? Tayib. Lidhalika hadha huwa muntaha darsina lihadha alyawm, wa an naktafiya bihadha alhadd, wa idha hayyana Allah sanastamiru ghadan insha Allah fi ad-dars al-akhar. Ila huna aqulu lakum atamanna lakum ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa hifdhan min kulli su'. وكذلك نشكر جميع المشاهدين والمتابعين إلى هذه القناة أينما كانوا في العالم، ونتمنى لهم حياة سعيدة كذلك، وعلما نافعا، وفهما سريعا، وحفظا جميلا. ونقول لكم ولهم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى اللقاء في الدرس المقبل بمشيئة الله تعالى وتوفيقه.